Sasa kilichotokea ni kwamba taifa likawa halina fedha za kutumia.
Linayumba, matumizi ni mengi kuliko mapato.
Ehe, mfuko kuliko mapato. Walichoanza kukifanya baada ya kwamba baada ya taifa kuanza kuwa lina pesa kidogo za kutumia, wakaanza kukopa sana.
Ndio. Ndio. Ala.
Ehe, kwa sababu si hauna na tayari una wananchi ambao wanahitaji mafuta, wanahitaji dawa, wanahitaji, kumbuka mpaka shule, za shule na vitu vyote hivyo vinahitaji mishahara na vitu kama hivyo.
Okay. Weza. Ndio. Huduma za shule, mishahara. Ndio.
Sasa wakaanza kukopa fedha nyingi kutoka mataifa hasa China na India.
Kutoka mataifa.
Na China wana kamtindo wako.
Ehe.
Hapo ni kuanzia mwaka gani sasa?
Hiyo 2020 21, yes.
2020. Juzi tu hapo tunamaanisha.
Juzi tu hapa.
Haya, tuendelee.
Sasa 2021 Rais Gotabaya Rajapaksa akaja na blanda nyingine kubwa zaidi.
Okay.
Akasema kuanzia mwaka 2021 ni marufuku kufanya kilimo cha kutumia hizi viuatilifu,
Ndio. Okay.
Viuatilifu, okay.
pesticides, yani dawa hizi kemikali, mbolea za viwandani.
Ndio, ndio. Mbolea hiyo za viwandani, exactly.
Okay.
Alisema ni wakati Sri Lanka kufanya kilimo organic, kilimo hai wanaita.
Watumie organic.
Ambacho mbolea zake ni kutoka kwa wanyama,
Samadi.
Ehe, samadi, majani
nini, majani
Ardhi iwe na rutuba, mnaozesha
yaliyooza na vitu kama hivyo.
yaliyooza.
majani.
Ehe.
Okay.
Sasa akasahau kwamba asilimia kubwa ya mazao Sri Lanka yanazalishwa kutokana na kemikali, I mean, mbolea za viuatilifu na vitu kama hivyo.
Mbolea, viuatilifu hizi.
Sasa matokeo yake ni kwamba msimu uliofuata wa mavuno yakashuka sana. Sri Lanka ambayo ilikuwa ikisafirisha mchele kwenda mataifa mengine
Okay.
Ndio, ndio, ndio.
ikawa haina mchele wa kutosha ndani. Kwa hiyo wakaanza kuimport
Mchele kutoka nje.
mchele kutoka nje. Kwa hiyo chakula kikaanza kuwa utata.
Tabu.
Unaona eh? Lakini wanasema Gotabaya alipiga marufuku ya chemicals kuagiza fertilizers za viwandani kwa sababu alikuwa hakuna hela.
Ndio. Za kuagiza.
Kwa sababu ili uagize zile lazima kuwe na
Ile kaka haagizagi mtu binafsi, ni serikali.
Lazima uwe na hela.
ni serikali inaagiza.
Okay.
Kwa hiyo ili uagize zile lazima uwe na pesa ya
Ya kigeni
Again.
kigeni ambayo hana.
ambayo
Umeona? Ambayo hana. Kwa hiyo akajificha kwenye kichaka cha organic farming kwamba tuende kwenye kilimo hai bila kutumia kemikali za viwandani, lakini kimsingi hakuwa na fedha.
Ndio.
Alikuwa haja plan pia kufanya hata kama ni organic, lakini alikuwa haja plan.
Mipango ilikuwa haipo. Sasa matokeo yake yakawa mabaya sana kwa sababu chakula kawa hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo serikali sasa ikaanza kulazimika kukopa zaidi pesa ili kuwalisha watu. Kwa hiyo ikawa hata msosi tu wa kawaida, mchele tu wa kawaida wa kula mezani ukaanza kuwa issue kubwa Sri Lanka.
Ni issue. Ni issue.
Unaona hiyo shughuli ikaanza kuwa tatizo kubwa.
Issue. Bucket. Bucket. Bucket.